Karibu katika simulizi ijulikanayo kwa jina la Ndoa Yangu. Mwandishi ni Salma R. Ramadhani ambaye Facebook anapatikana kwa jina la Love Kiss. Instagram unaweza kumpata pia kwa jina la love_kiss. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 062 012. Msimuliaji wako ni mimi Caren Steve. Sehemu ya 13 ya simulizi ya Ndoa Yangu. Sande alitembea haraka haraka na mwelekeo wa mwendo wake ulikuwa ukielekea mahali ilipoweza kudondokea ile chupa. Dr. Hamisa macho yake yote alikuwa akitazama ile chupa. Nisiodama na yeye alitaka kujua ya kuwa kwa nini Dr. Hamisa anatazama upande mwingine. Wakati anapeleka macho yake aliweza kupita mtu na kufanya asiweze kuona kilichokuwa mbele. Dr. Sande aliweza kupita na kwa bahati mbaya aliweza kukipiga teke na kukisogeza mbali zaidi. Wakati mtu yule amepita, Nisiodama alipotazama hakuweza kuona kitu. Dr. Hamisa aliokota vitu vyake haraka haraka na kwenda kuokota kichupa kile, kisha akakiweka ndani ya pochi yake na kuondoka nayo. Alikuwa anatazama nini? Alijiuliza Nisiodama, lakini hakupata idea yoyote. Baada ya dakika 5 alionekana Dr. Sande akiwa amekaa na mawazo. Simu yake iliita. Hello, Mama Kijacho. Hujanipigia simu ukaniuliza hata kama nimefika. Ndio nilikuwa nataka kukupigia. Sande? Naam. Mbona kama haupo kawaida, kuna kilichotokea? Hapana. Au kuna tatizo ndani ya mwili wangu? Aliuliza Asma na Dr. Sande alinyamaza. Sande, kuna tatizo si ndio? Asma, ni kweli nimechukua vipimo vyako na nimegundua kuwa hauna. Kabla hajamwambia aliingia Dr. Hamisa kwa pupa. Kuna tatizo Dr. Hamisa? Aliuliza Dr. Sande. Hapana, alijibu Dr. Hamisa na kumtazama Dr. Sande. Nilikuwa nakuuliza kama Embu Asma, nitakupigia. Alizungumza na kukata simu. Ana shida gani? Mbona amepoteza furaha kwa muda mchache tu? Alijiuliza Asma na kuchukua kipoti chake, lakini simu yake iliita. Hello. Kuna tatizo lolote? Mbona unaonekana kama una hofu? Hapana. Hapana wala. Vipi? Una mimba? Kwani unaniuliza hivyo? Aliuliza Dr. Hamisa kwa wasiwasi. Aliguna Dr. Sande na kusimama, kisha akamfuata na kukaa nyuma yake, alafu akapitisha mkono wake na kumshika tumboni. Kuna nini Dr. Sande? Aliuliza Dr. Hamisa kwa sauti ya chini. Hamna, alijibu Dr. Sande na kumshika mkono wake, kisha akamgeukia usoni na kumtizama kwenye macho yake. Kuna nini? Aliuliza tena Dr. Hamisa kwa wasiwasi. Hamna, alijibu Dr. Sande na kwenda kukaa zake huku akimtizama tu Dr. Hamisa. Unajua nini Dr. Hamisa? Asma ni mjamzito eti. Alizungumza Dr. Sande na kumtazama Dr. Hamisa. Alicheka Dr. Hamisa. Ila kuna tatizo kidogo silielewi. Lipi? Hivi kuna uwezekano gani mtu awe ana mimba alafu asiwe na mimba tena? Unamaanisha nini? Aliuliza Dr. Hamisa kwa kigugumizi. Mimi sio kichaa. Nimefanya kazi kwa takriban miaka 4 sasa. Itawezekanaje nisijue kuwa mke wangu ni mjamzito? Sijakuelewa. Yaani mimi nina uwezo wa kujua kuwa mwanamke ni mjamzito kwa kumpima tu mikono yake na kuyatizama macho yake bila hata kutumia vipimo. Lakini inanishangaza kwa Asma. Kwa nini vipimo vinasema kuwa si mjamzito? Hivi siku ile ulivyompima Asma ulisema si mjamzito? Hapana, yani inamaanisha kuwa sikumpima kwa uhakika. Aha, alijibu Dr. Sande na kuendelea kumtizama. Mbona una wasiwasi na mimi? Aliuliza Dr. Hamisa. Kwa nini wewe unahisi nina wasiwasi na wewe? Hamna, alijibu Dr. Hamisa na kujichekesha, kisha akamtazama Dr. Sande alikuwa akimtazama na kujikuta wakitazamana. Asma alikuwa hotelini na hapo alikutana na Dr. David. Vipi, Dr. Sande mzima? Ndiyo, mzima. Umenitia nini? Nilitaka tu nikuone na nikuulizie habari za Dr. Sande, maana muda mrefu hatujaonana. Utatumia kinywaji gani? Hapana, mimi sitaki. Dr. David, Hivi ilikuwaje ukataka kumbaka Dr. Hamisa mara mbili? Hapana, mi siwezi kumbaka mwanamke ambaye simpendi. Ukweli ni kwamba Dr. Hamisa. Alionekana Zainab akiingia ofisini kwa mume wake. Ah, shemeji, mumeo hayupo, alizungumza Victor, mfanyakazi mwenzake na Karim. Ah, sawa, alijibu Zainab na kutaka kuondoka. Shemeji, aliita Victor na kwenda kumshika mkono. Unajua kila siku huwa nakuona hapa shemeji, na kuna maneno nahitaji kuzungumza na wewe. Maneno gani? Zainab, unajua ni msichana mzuri kabisa, na kwa nini unateseka juu ya mtu ambaye hajali hisia zako? Zainab, mimi nipo hapa kwa ajili yako eti. Kwa nini unamng'ang'ania Karimu ambaye alitaka kumshika kiuno na Zainab alianza kurudi nyuma. Wewe una wazimu eh? Sasa wewe unataka nini? Haja zako nani anakutimizia? Aliuliza Victor na kuanza kumsogelea karibu Zainab. We, niache. Nini na wewe mgumba, unaficha ficha nini na uzazi ushatolewa? Aliuliza Victor na kuanza kumvuta Zainab. Niache, alizungumza Zainab na Victor alimsukuma kuelekea mlangoni, na wakati huo mlango wa ofisi ulikuwa unafunguliwa na Zainab alijigonga kichwa. Karimu aliingia ndani na aliweza kumwona mkewe akiwa chini pamoja na hotpot yake ya chakula kilichokuwa kimemwagika. Alimtazama Victor aliyekuwa anarudi nyuma nyuma. Umemfanya nini mke wangu? Aliuliza Karim, na Zainab alisimama pale chini kisha akaufungua mlango na kutaka kuondoka. Karim alimvuta na kumtazama usoni mkewe. Umemfanya nini mke wangu? Aliuliza Karim na kumtazama Victor kwa hasira. Hamna, tulikuwa tunaongea tu ndo akajikwaa, alafu akadondokea hapo mlangoni. Wewe ulipofungua ndo ukamuumiza. Alizungumza Victor na kuuliza kwa mara nyingine, umemfanya nini mke wangu? Hajanifanya chochote, naomba niache mkono wangu niondoke. Amekwambia nini? Yote aliyosema ni ya ukweli, kwa hiyo hajakosea lolote. Ndio nataka kujua amesema nini. Niache, naomba niende mimi, alizungumza Zainab na kutoa mkono wake kisha akaanza kuokota chakula kilichoweza kumwagika. Karim alimtazama juu, aliona kamera, aliingia ndani ya ofisi yake na kutoa laptop yake. Alitoa memory iliyokuwa ndani ya kamera na kuchomeka kwenye PC yake. Baada ya kuyasikiliza mazungumzo yote, alimtazama Victor kwa hasira huku akitetemeka na mishipa ya mwili iliweza kusimama. Umemwambia nini mke wangu? Karim, nimeshasema haina haja, alizungumza Zainab, na Karimu aliinuka na kiti kisha akamrushia Victor na kufanya kimpate cha mkono. Victor alianza kupiga kelele kwani mkono wake alihisi maumivu makali sana. Karim, mwache, alizungumza Zainab, na Karimu alimfuata tena Victor na kumuinua. Unamwambiaje mke wangu mimi ni mgumba? Wewe anakuhusu nini? Aliuliza Karim na kuanza kumpiga ngumi. Karim, mwache. Karim alimsukuma Zainab na kuendelea kumpiga mangumi Victor. Karim, mwache, utamuua. Karim alimsukuma tena na kuendelea kumpiga Victor. Karim, aliita Zainab, na Dr. Sande aliingia ndani na kuweza kumtoa. Niachie huyu mbwa huyu, anamwambia nini mke wangu? Karim, tulia, alizungumza Dr. Sunday. Ameshazimia tayari, unataka kumuua kabisa? Ona mikono yako tayari imeshajaa damu sasa, alizungumza Dr. Sunday. Sio azimie, afe kabisa, mshenzi mmoja huyu, alizungumza Karim. Zainab, mpeleke nyumbani, mimi nitampeleka huyu hospitali. Sawa, alijibu Zainab na kumkamata Karimu mkono kisha kutoka naye pale. Huyu jamaa huyu, alizungumza Dr. Sunday na kupokea simu yake. Ndiyo Asma. Kidogo. Zainab amekumbwa hapana matatizo, kwa hiyo nitafute baadaye kidogo, alizungumza Dr. Sunday na kukata simu. Anasema Zainab amekumbwa na matatizo. Embu shemeji David, baadaye kidogo tutazungumza vizuri, alisema Asma na kuondoka zake. Sawa, ila kuwa makini na huyo mwanamke, alizungumza Dr. David na kumkazia Asma. Samahani, lakini sijapenda alichoweza kusema juu yako, na ndio maana nimeweza kumfanyia vile mke wangu. Mke wako? Aliuliza Zainab na kucheka. Mimi ni mke wako. Hebu nikumbushe mara ya mwisho ya wewe kula chakula changu ni lini? Ipi mara yako ya mwisho kuvaa nguo nilizoweza kukuchagulia? Ipi mara ya mwisho ya wewe kucheka na mimi? Ipi mara ya mwisho ya kunipigia simu mimi na kuniuliza naendeleaje baada ya kuondoka nyumbani asubuhi? Lini uliugusa mwili wangu mimi? Halafu unaniita mimi mkeo, labda kwa maneno. Ni sawa, sikatai kosa langu, lakini wewe ndiye uliyataka haya yote. Kama usingemwambia Asma akae mbali na mimi, wala hayo yote yasingetokea. Huyo Asma ni nani ndani ya ndoa yangu? Au ni mke mwenzangu? Zainab, aliita Karim kwa hasira. Nikwambie kitu Karim, najua sina thamani tena kwako baada ya kuwa mgumba, lakini nataka kukukumbusha ya kuwa aliyefanya hivi ni huyo mwanamke unayempenda wewe, alizungumza Zainab. Kutoka kwa mimba usimuingize Asma katika hili. Kumbuka yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. La, kama Mungu asingepanga hili, basi lisingeweza kutokea. Kwa hiyo hata Mungu amepanga wewe uite jina la Asma usiku unapolala na mimi, si ndio? Hivi kama hukunipendaga mimi, kwa nini ulinioa? Kwa nini usingeniacha na muoe Asma? Maana hakuwa ameolewa. Kwa nini wewe ukanichagua mimi? Nishakwambia nimekuwa wewe kwa sababu ya Asma. Asma hakutaka wewe uende mbali na yeye. Kwa nini usifanye hivyo? Kwani Asma ni nani kwako mpaka uwe tayari kuumiza moyo wangu kwa ajili yake? Kwa sababu Asma ni mwanamke ninaye unayempenda kuliko mimi, eh? Malizia tu sentensi yako, wala haiwezi kuniumiza maana haijaanza kuniumiza leo. Sasa kati ya hao wanawake wengine wote hujaona mwanamke mwingine wa kumpenda tofauti na huyo niliweza kuzaliwa naye? Aliuliza Zainab na kwenda kumsukuma Karim. Ni kweli nampenda, lakini sawa, nashukuru kwa kuwa umeweza kulikubali hilo kwa leo baada ya kukaa nalo moyoni kwa miaka 9. Karim, mimi siwezi kuvumilia hiyo aibu ya kutolewa ndani ya ndoa yangu na mdogo wangu, hivyo nitajiondoa mwenyewe mimi. Sasa hivi ni kama ng'ombe dume ambaye hapandi jike wala hawezi kutoa maziwa, hivyo sina faida kwa aliyeweza kumnunua wala anayemfuga. Zainab alielekea kwenye kabati na kuanza kutoa nguo zake. You're not going anywhere. Hiyo ndo kauli iliyotoka kwa Karim na kwenda kufunga kabati la nguo. Haina ulazima kuondoka na nguo, alijibu Zainab na kutoka chumbani. Wakati anaufungua mlango wa kutoka nje, naye Asma alikuwa amekuja. Vipi dada, Karimu anaendeleaje? Aliuliza Asma, lakini hakuweza kujibiwa zaidi ya kupokelewa na machozi ya dada yake. Kuna tatizo kwani? Aliuliza kwa sauti ya chini, na ilisikika sauti ya Karimu ikisema, sikuruhusu uondoke nyumbani. Asma, aliita Karim baada ya kumuona. Samahani, naona nimekuja wakati mbaya, mi naenda. Wala haina haja ya kwenda, umekuja wakati mwafaka kabisa, maana nakupisha wewe uweze kuingia humo, alijibu Zainab. Kivipi? Namaanisha Zainab, ugomvi wetu usimuingize Asma, na nimeshakwambia huendi mahali, hivyo nenda ndani. Kwa nini nisiongee ikiwa yeye ndio chanzo cha matatizo yote haya? Yeye ndio chanzo cha mimi kuitwa mgumba mpaka siku naingia kaburini, lakini bado haijatosha mimi kuitwa mgumba, bado anataka tena niitwe mtalaka. Sawa, nashukuru mama kwa kuwa umefanikiwa. Lakini dada, kuanzia leo na kuendelea mimi sio dada yako tena. Hii sura yako ya upole ndio chanzo cha yote hayo. Zainab, inatosha, hebu rudi ndani. Asma, ingia ndani. Wala usiwe na haraka ya kumuingiza ndani, maana ataingia tu, alizungumza Zainab na kumtizama Asma tumboni. Natamani hata wote tungekuwa wagumba ili uhisi uchungu huu ninaoweza kuuhisi mimi wa kukosa mwanangu na mume wangu pia. Zainab, inatosha, alizungumza Karim na kumgeuza kisha akampiga kibao. Samahani, ila kama ujua mke wangu hapa unakuwa tatizo katika ndoa yako, basi sitamruhusu tena arudi hapa. Ila yote kwa yote, sijapenda kauli yako ya kumwombea mwanangu ambaye hata hajazaliwa mabaya. Yeye hana kosa lolote juu ya hayo unayoyahisi kwa mke wangu, alizungumza Dr. Sande na kumshika mkewe Asma kisha kuanza kuondoka naye taratibu kabisa. Nyuma yake alikuwa Dr. Asma aliyekuwa akitabasamu. Zainab alipelekwa hadi kitandani na mumewe kisha akafunikwa na shuka na kufunga mlango. Karim alitoka mpaka nje ya chumba kile na kupiga ngumi meza ya kioo iliyoweza kuvunjika. Sitamwacha hai Victor, sitamwacha hai na hapa, alikula kiapo hicho Karim na kutikisa lips zake. Huku nako Dr. Sande alimfunika mkewe na shuka. Asma, acha kulia bana.
Unajua namfahamu Zainab akiwa na hasira huwa anaongea mpaka vitu ambavyo hakupanga kuviongea, lakini zikishaisha atakutafuta. Niamini mke wangu. Sawa, ni kweli. Mimi ndo chanzo cha yeye kuitwa mgumba. Hapana, wewe sio chanzo. Mungu tayari alishapanga, wala usingeweza kuliepuka. Nikakutengenezee chai au keki? Hapana, ni mbaya kwa mtoto sukari nyingine, ila joto lako haliwezi kumwathiri mtoto. Naomba uje kitandani unikumbatie. Sawa, nikaoge alafu nije kitandani. Sawa. Au twende wote basi bafuni. Hapana, we nenda, mimi nahisi kujilaza tu. Hapana, amka. Hebu twende ukapate maji ya baridi, alafu nikikukumbatia utapata joto zuri. Kweli eh? Ndio, alijibu Dr. Sande na kuanza kuvua shati. Asma alitabasamu na kumtizama mumewe. Wakati huo Dr. Hamisa alikuwa hospitali akiwa amekaa juu ya ngazi moja huku akionekana kushika kipande cha sabuni na kutabasamu pamoja na maji yake ya Kilimanjaro yaliyokuwa pembeni. Palipambazuka asubuhi na Asma aliweza kutoka ndani akiwa amevaa viatu vyake vya juu na kuelekea kwenye meza ya chakula, kwani yalikuwa majira ya mchana. Sunday, aliita Asma na kugeuka. Naona kama limekuwa fupi sana. Hili gauni? Ndio. Hata pia viatu sio vizuri kwa hali ulionayo. Ungevaa slipa tu, aliongezea Dr. Hamisa. Yap, kabadilishe na viatu. Asma alimtazama Dr. Hamisa na aliweza kukumbuka maneno aliyoambiwa na Dr. David. Kisha akarudi zake ndani. Hapa je? Aliuliza Asma na kutoka akiwa amevaa kigauni chekundu kilichoweza kufika katikati ya magoti pamoja na slipa. Dr. Hamisa alimtazama chini na kutabasamu baada ya kumuona amevaa slipa. Dr. Sande alisimama kutoka kwenye meza ya chakula na kwenda kumshika mkewe mkono kisha akamgeuza. Wow, huyu malaika nani kamsahau huko duniani? Aliuliza Dr. Sande na Asma aliweza kucheka. Wow, mdogo wangu umechagua chombo. Ni nani huyu? Mbona haonekani kama ni mama wa mtoto mmoja? Alizungumza Naomi. Kwa sababu ni mzuri kama dada yangu, ndio maana nimemchagua. Nyi hamuoni vipua vyenu vinafanana? Aliuliza Dr. Sunday. Walicheka wote kwa pamoja. Nami cha kwangu kimefanana na nani? Aliuliza Subira. Wow, alizungumza Dr. Sunday na kumbeba mwanaye. We chako kimefanana na cha baba yako. Haya binti, umevaa nguo nzuri hivi, unaenda wapi? Si tunaenda wote kutembea. Aha, ndio maana umevaa kagauni kama cha mama yako eh? Ndiyo. Sawa, twendeni jamani, alizungumza Dr. Sunday. Na hizo nguo? Aliuliza Asma. Ndiyo. Hapana, kabadilishe, nimekuandalia nyingine kitandani. Sawa, alijibu Dr. Sunday na kumwambia mkewe atangulie na mwanaye ndani ya gari. Wakati hayo yote akiendelea, Dr. Hamisa alikuwa akitabasamu tu. Waliweza kupanda gari na Dr. Hamisa alitabasamu na kusema, Asma, kwa heri. Ukirudi tena ndani ya hii nyumba, basi utakuwa Asma, utaletwa kwa jina lingine. Waliweza kufika sehemu nyingi za michezo na waliweza kucheza vile wawezavyo. Walitumia muda mwingi sana na kuweza kuspendi pamoja. Ilifika saa 11 na hapo hapo simu ya Dr. Sunday iliita. Hello? Sasa hivi? Sawa, alijibu na kukata simu. Asma, inabidi niende hospitali. Nimeweza kupigiwa simu na Dr. Hamisa ya kuwa kuna mgonjwa wangu kaletwa. Sawa, alijibu Asma na kumtazama mwanaye. Nataka niende na wewe, alizungumza Subira. Kwa nini mama? Mi naenda kazini mama yangu, wewe nenda na mama nyumbani. Mi sitaki kupanda taksi. Sawa, tutampitisha baba hospitalini alafu tutaenda nyumbani, alizungumza Asma. Sawa, ila baba, hivi mi nikiwa sipo si utaendelea kumpenda mama? Kwa nini unasema ukiwa haupo? Kwani unaenda wapi? Naweza nikaondoka tu hata leo. Embu acha vitu vya ajabu, twende kwanza hospitali, alizungumza Dr. Sande na kumbeba mwanaye kisha akaingia naye ndani ya gari. Asma, hivi mimi nikiwa sipo wewe utaendelea kumpenda baba? Aliuliza tena Subira. Una shida gani na hilo swali lako wewe? Aliuliza Asma na kumbeba mwanaye kisha akamhamishia upande wa mbele.
Kwa nini leo unaongea vitu kama hivyo?
Amna, nataka tujibu. Ndiyo, nitaendelea kuwa na babako. Na wewe baba?
Na mimi nini?
Nikiwa sipo?
Nishakwambia, ukiwa haupo kwani unaenda wapi? Ngoja nikamnunulie mdogo wako hapo chocolate. Dr. Sande alisimamisha gari na kutoka nje ya gari.
Mama,
aliita Subira.
Mama,
aliita Subira.
Mama,
alirudia kauli ile Asma na kumtazama mwanaye.
Eti umeniita mama?
Aliuliza tena Subira.
Kwa mfano, nikiwa sipo mimi na mdogo wangu, utampenda baba?
Asma alibaki akiwa amemshangaa.
Mama,
aliita tena Subira.
Ndiyo,
alijibu Asma na kutabasamu.
Sawa,
alitikia Subira na kujilaza kifuani kwa mama yake. Asma alimkumbatia mwanaye na machozi akiwa yanamtoka. Waliweza kufika hospitalini na Dr. Sande alishuka ndani ya gari. Bye, kuweni makini njiani.
Sawa. Baba?
Ndiyo mwanangu.
Mbona hujanijibu?
Nini tena?
Kama mimi nikiwa sipo utaendelea kumpenda mama?
Ndiyo, nitampenda mama yako sana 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 mpaka mwisho, alizungumza Dr. Sande na kumwambia mwanaye. Hata kama mama yako akiwa hayupo, nitakupenda wewe sana. Haya, tafadhali nendeni nyumbani na muwe makini. Dr. Sande aliondoka na hapo hapo simu ya Asma iliita.
Hello? Hello? Hello?
Simu ilikatika.
Nani mama? Namba ngeni. Haya, unataka mama akupikie nini? Mdogo wangu anataka nini? Hebu msikilize.
Alizungumza Asma na kumfanya mwanaye alalie tumbo lake.
Wali nyama. Uwe muongo, sema tu ndio unataka.
Alizungumza na kutaka kuwasha gari, hapo hapo simu yake iliita tena. Hello, njoo kwa hospitalini, Dr. Sande anakuita. Ilisikika sauti ya kiume kwenye simu na hapo hapo simu ilikatwa.
Nini? Hata sielewi, ila baba anatuita na mimi naenda. Hapana, we subiri hapa hapa. Hapana, mimi nataka kwenda mahali kila mdogo wangu anapoenda. Wow. Basi we ni dada mzuri. Muahidi mama yako ya kuwa utaenda na mdogo wako kila mahali utakapoweza kwenda.
Alizungumza Asma na Subira alitikisa kichwa ishara ya ndio, kisha akashuka na mama yake ndani ya gari. Wakati akishuka ndani ya gari, Dr. Hamisa alikuwa juu ya ghorofa na aliweza kuwaona. Aliweza kushikilia kopo lake la maji ya Kilimanjaro na kuanza kulitoboa toboa juu ya mfuniko huku akitabasamu. Naamini unahitaji kufahamu mengi ili kupata sehemu nyingine ya mwendelezo wa simulizi yetu ya Ndoa Yangu. Usikose kufuatilia Simulizi Mix.